Tupe hati ya ndoa. Hati ya ndoa iko wapi? Si huyu Matonya? Kwani nyie hamnielewi? Hati ya ndoa ni Matonya.
Matonya.
We kifutu.
Jina
We nkifutu kweli kweli. Unajua hii kesi utaifanya iwe ndefu kweli kweli kwa sababu ya upuuzi wako. Hati ya ndoa ni karatasi ambayo ina viapo vya ndoa kati ya mume na mke walooana. Sasa vipi huyo bwana watuambia yeye ndo hati ya ndoa? Huyu ni binadamu huyu. Afande, jina la kifutu silitaki, tuheshimiane mwenzangu, sawa? Jina la kifutu silitaki, ikudi ungadizi nayo. Halafu mimi huyu namuita hati ya ndoa na maana yangu. Sina karatasi, sina dokumenti yoyote. Huyu niliyekuja naye hapa atasimama kama hati ya ndoa. Full stop.
Hasani, unazingua. Unazingua pakubwa sana. Hatujakubaliana hivyo. Mara ya mwisho tumezungumza mie na weye, nikakwambia nenda kachukue karatasi ambayo ni hati ya ndoa ilopigwa mhuri wa serikali ambayo inathibitisha kabisa kwamba weye ulimuoa Bi Kachala. Leo waja na huyu bwana watuambia heti ndo hati ya ndoa. Ushawahi kuona wapi hilo? Hilo haliwezekani. Kama ndo hivyo, kesi imekushinda hii, rudi kijijini.
Kwichoe. Sijui nikwambieje tu rafiki yangu, lakini kimsingi ni kwamba huyu bwana niliyekuja naye hapa ni hati ya ndoa tosha. Ni hati ya ndoa huyu, anafaa. Anaweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini karatasi hiyo unayotaka yenye mhuri wa serikali, mie sina karatasi ya namna hiyo. Huyu bwana atatusaidia kwenye hii kesi kwa sababu huyu ni Bi Kachala ni dada yake kabisa. Toka ntoke wamezaliwa tumbo moja. Alo, mbumbumbu, mbumbumbu kitufe, tena kitufe mvilingo kiswakili kabisa. We bwana, huyu ulokuja naye hawezi kuwa hati ya ndoa hata siku moja. Labda tumuite shahidi, yeye atatoa ushuhuda tu kwamba kweli dadaye aliolewa na weye, lakini hawezi kuwa hati ya ndoa. Yeye ni shahidi, hati ya ndoa yahitajika, iko pale pale, lazima iwepo.
Anko, umemsikia afande anachosema? Hujafanya makosa kuja na huyu bwana. Umefanya vizuri kabisa, kwa sababu atakuwa shahidi kutoa ushuhuda kwamba kweli dadaye aliolewa na weye. Lakini hati ya ndoa ni muhimu, lazima iwepo hiyo.
Aise, usijisikie vibaya wala usiwe na wasiwasi hata kidogo. We kazi yako ni ndogo tu, ni kutoa ushuhuda kwamba kweli dadayo Bi Kachala aliolewa na kitufe.
Jina silitaki.
We kitufe tu, kanga lubeta na umali. Bwana, pole sana kwa kuitwa hati ya ndoa. Waitwa nani? Mimi hapa naitwa Matonya Athumani Kibidu.
Kumbe wajna kabisa.
Wajna, babangu anaitwa Athumani, ila jina lake maarufu anamuita Mzee Chura.
Aha.
Aha. Kwa hiyo wewe Bi Kachala ndo mkubwa au wewe ndo mkubwa? Bi Kachala ndo mkubwa, dada yangu yule ni mkubwa kwangu. Yeye ametangulia kuzaliwa ndo kaniachia ziwa.
Sasa mbona wewe umezeeka?
Sasa si unajua kijijini mjomba, kijijini alafu maisha sio mazuri kivile, ndio maana unaniona nimezeeka, ila mimi bado mdogo sana. Sasa Bwana Hasani Hamdala Kibinu, si ndio? Kesi yako sie tushaipokea kwa mikono miwili na tupo tayari kuianza, lakini hatutafanya chochote kile pasina hati ya ndoa. Tunataka hati ya ndoa. La umeisahau kijijini, nenda kaichukue, njoo tufanye kesi. Lakini kwanza nicheke kidogo. Afande, hadi mimi nafika mahali na kuja na Bwana Matonya huku mjini, kulikuwa hakuna haja ya kuja naye huyu. Mbona mimi mwenyewe ningemaliza tu hii kesi, lakini hadi nakuja naye huku mjini, bwana we, hati ya ndoa hakuna. Ile karatasi tumetafuta sie hadi macho yamekuwa mekundu, hatujaiona. Ndio maana nikaja na huyu shemeji yangu. Yaani tumetafuta sana ile karatasi afande, hatujaipata kwa kweli. Kama kuna uwezekano wa kuendesha hii kesi pasina hati ya ndoa, basi nilikuwa naomba tufanye hivyo.
Matonya, hati ya ndoa ni muhimu Matonya, lazima ipatikane. Na kama mnataka kupoteza muda kwenye hii kesi, basi fungueni kesi bila hati ya ndoa. Lakini kama mnataka hii kesi ishe kismati na ushindi mkubwa, lazima hati ya ndoa iwepo.
Mjomba Nchumali, mimi nishachoka hapa, nalegea lege lege. Nataka nipate muda nipumzishe kichwa kidogo. Nendeni mkatafute hati ya ndoa, mkiipata murudi tena hapa kituoni. Sawa, tumeelewana, si ndio?
Hebu ngoja kwanza lomodi yako na. We hii kazi yako unalegeaje? Acha kulegea bwana. Yaani hebu sikiliza, sisi hati ya ndoa kwa kuifyokola hatuna. Hakuna mahali tena ya ndio maana nimekuja na huyu bwana. Yaani nimekuja naye huyu shemeji yangu kwa sababu hati ya ndoa hatuna. Hati ya ndoa huyu kavutia sigara.
Dogo password. Dogo password. La Azizi. Kipenzi changu Shemtoi. Jamani, huyu mkaka kaenda wapi tena? Nimemwambia nisubiri hapa hadi nirudi kazini ndo atoke. Baby. Hey, kwa hiyo kaondoka. Lakini mbona naona kama kuna mazingira tofauti jamani? Ama Samu amekuja kumletea fujo. Dogo password. Mwanaume wangu.
Jike linanikondesha jamani, jike shupa, jike shupa.
Ko. Mimi ndo tamu yako Shemtoi. Kule unakwenda kupoteza muda tu. Yaani mimi ndo wakufa na kuzikana wako. Hakuna lolote utakalolifanya ukakimbia sijui umechepuka nikaumia moyo. Mimi siwezi kuumia kwa lolote lile, ili mradi tu nikikutaka muda wowote unakuwa magetoni. Umeona sasa, si umerudi geto. Yaani hapa roho yangu imekaa sawa kabisa, sina wasiwasi. Nakupenda sana we kaka. Asha, mbona geto linanuka ugoro? Ugoro gani tena Shemtoi? Mbona mimi nimefanya usafi kutwa nzima, hakuna ugoro wowote unaonuka. Pua zako tu mwenyewe, labda ugoro umetoka nao huko kwa mchepuko wako. Wewe acha ubishi Stella, geto linanuka ugoro kabisa ili uliingiza kibabu mwe. We Shemtoi, unataka tuanze kugombana eh? Mimi na wababu wapi na wapi? Usinivunjie heshima, najiheshimu sana. Siwezi kutoka na wababu mimi. Alafu kama ni harufu ya ugoro inanuka, umetoka nayo huko kwa mchepuko wako. Umu sijawahi kumiliki ugoro humu ndani. We wapi? Si uliingia pale ndani mwenyewe. Ulikuwa unashikia harufu ya ugoro kama unaishikia hapa. Hakuna harufu ya ugoro pale, kulikuwa na harufu ya udi, marashi kidogo ya Zanzibari, kuna utuli mbalimbali. Hakuna harufu ya hovyo kama hii. Harufu ni ya humu humu ndani. Ndo nakuuliza Rushi. Humu ndani uliingiza kibabu? Anaongea ufala huyu. Labda hicho kibabu ni wewe. Hebu twende kitandani tukalale huko. Mimi silali, kitanda kina kunguni hicho. Hamna kunguni humo Shemtoi. Hiki kitanda nimetia dawa. Hebu twende tukalale bana. Usinilazimishe, silali. Kama kulala nitalala chini. Utalala wapi? Nalala kitandani.
Jike
Wewe, mimi nishakwambia siwezi kulala na njaa.
Sipiki.
Utapika Kitundu, nakwambia lazima upike.
23 sipiki mimi.
Siwezi kulala na njaa mimi.
23 sipiki.
Nenda kapike.
Nimekwambia 23 sipiki.
Mimi nimekurudisha hapa nyumbani kwa sababu nilikuwa sina mpishi. Lazima upike.
Kama mimi sio 23 iliyokamilika si nitapika, lakini mimi nimekwambia 23 sipiki.
Wewe, nakwambia leo hapa utapika, utapika.
23 sipiki Bikachala.
Sikiliza wewe, 23 kwako kwenye nyumba yako wewe mwenyewe, ila sio hapa kwangu. Hapa sijui 23, sijui muuni, utapika utaki unataka. Leo unapika Kitundu nakwambia.
Bikachala, mimi wanangu wananisema sana kitaa kwamba Kitundu unatuharibia namba, haiwezekani mtoto wa kiume unapika, sijui unaosha vyombo, unafua. Leo mimi hapa sifui, sipiki wala nini. Nataka niuonyeshe uimara wa hii namba. Nitasimama kama mwanaume kwenye hii nyumba sasa hivi Bikachala. Sipiki.
Kitundu, nimechoka kuongea na wewe kwa kweli. Nimechoka. Nataka unipe jibu moja tu la mwisho. Unapika hupiki?
Wewe Bikachala usinitishe. Kelele za tembo hazimnyamazishi chura kunywa maji. Chura anakunywa maji. Mimi na wewe nani chura? Nani kati ya chura na tembo anatia kelele? Wewe ni chura. Bikachala, mimi siwezi kwenda kupika, sipiki.
jike
Mako dinda, Mako stamina, kofi lako ni kama kibuyu cha asali. Linauma, lakini sipiki leo Bikachala.